Na dini yake. Imam, ningetaka nimalizie na kusema ya kwamba mimi kama Anthony Kiai bado nasimama kiti ya Mukurweini, na ningeomba kama nyinyi Waislamu ambao ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, munisaidie tuhakikishe ya kwamba hii kiti mwenye atachaguliwa kama mjumbe wa Mukurweini, kama mbunge wa Mukurweini, ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu na dini yake. Ndio ningeomba ya kwamba kama mimi mwenye alisaidia kuhakikisha ya kwamba hii msikiti kwa njia moja ama ile ingine kiserikali Rama, kama ningetaka ningekuwa na upinzani ya hii kitu ati ndio tusiweke hii msikiti hapa, singewezekana. Lakini mimi hata sikuwa nataka kuhusishwa na maneno ya kusimamisha. Nilikuwa nasema Mukurweini kuna Waislamu na Waislamu wakubaliwe pia wafanye nini? Kwa sababu hatuwezi sema ati Mukurweini ni ya Wakristo, hatuwezi sema ni ati kama sasa tukienda Garissa tuseme ni ya Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo na hii ni channel yenu ya Straight Path Dawah. Hapa niko na Imam na leo ikiwa ni siku ya Eid, naona Imam amejiandaa kwa ajili ya kufanya ibada mahususi ya siku ya leo ambayo ni ya kuchinja. Hapa tuko na mnyama wetu na wapo wengi tu alhamdulillah, kulingana na vile tulivyoweza kupata nguvu inshallah. Kwa hivyo kwa wale ambao waliweza kuchangia inshallah pia katika shughuli hii nitaweza kuwafahamisha kwa ajili ya kuendeleza taratibu zingine inshallah. Imam, mbona anatetemeka sana? Yenyewe kuna baridi sana. Imam anauliza atamaliza saa ngapi ili labda akapate supu inshallah. Una la kusema kabla hujafanya lolote?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel tukufu ya Straight Path Online Dawah. Leo alhamdulillah ni siku ya Eid, Eid al-Adha. Tashukuru Allah baada ya kuswali Eid al-Adha kwa pamoja, sasa tumeingia katika ibada kubwa, ibada ambayo kwamba ni ya kuchinja. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, zile thawabu inshallah za wale ambao kwamba wako katika haji, Mwenyezi Mungu atujalie, na wale ambao kwamba wameweza kuchangia katika kununua wanyama hawa, walioweza kuchangia katika mjengo huu ambao kwamba ni markazi yetu ya Al-Karim hapa Mukurweini, Nyeri County. Alhamdulillah, leo ni siku yetu ya kufurahi. Nafikiri mkiangalia channel vizuri mnaona vijana ambao kwamba wengi wao ni wale ambao waliweza kuingia katika Uislamu, wote katika sura zao ziko katika hali ya hashan basha, hali ya bashasha kwa sababu ya leo siku ya Eid inshallah. Huyu anaitwa, kuna mwingine hapa kuja pande Sheikh ambaye naye pia anajulikana kama Abdurrahim, pia vile vile aliweza kuingia katika Uislamu na vile vile alhamdulillah tushukuru Allah. Hali ya weather vile vile mnavyoona mbaya, lakini alhamdulillah tushukuru Allah, tuitekeleza ibada hii kama vile alivyoitekeleza Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupatie fadhila za siku ile ambayo aliitekeleza Nabii Ibrahim, atupatie fadhila za siku ya Arafa, atupatie fadhila za siku hii ya Eid. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sote kila la kheri. Wale ambao kwamba wote walichangia hali ya kuwa saa hizi tumeweza kuwa katika maeneo haya, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Naweza kurudisha kipaza sauti kwa shekhe wangu inshallah.
Shukran sana na pole sana kwa kuweka. Najua watu wote wanakaa na majaketi isipokuwa Imam, labda aliogopa damu isimrukie kwenye jaketi. Inshallah mpenzi mtazamaji, mengi utayapata kadiri tunavyoendelea na siku inshallah.
نادى المنادي للصلاة وللفلاح، وسبح كلما شاهدت شيئا لا تحركه الرياح. ابتسم يا صديقي لطفل ضاحك يلهو، لشيخ عابد يمضي فلا يلقاك. ابتسم يا أخي لله، إن الله لا ينسى ولن ينساك.
تأمل ما حباك الله من شمس وأفياء. تأمل تأمل روعة القمر المنير وجدول الماء. تبسم في وجوه الناس شيخا كان أو طفلا.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na dawa mashinani tukiwa katika msikiti wa Mukurwe-ini. Baada ya kuchinja na mambo yanaendelea, kitoweo kinaendelea kuandaliwa inshallah. Sasa hivi hapo kama unavyoona watu wengi, wanakijiji, wageni waalikwa na watu wa kila aina wameweza kujitokeza kwa ajili ya kusherehekea pamoja nasi, na vile vile wengine kutaka kujua Uislamu unafundisha kitu gani. Kwa hivyo inshallah, mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda tutaweza kuwasikiliza waliokuja wana lipi la kusema inshallah. Kuna mmoja ambaye atatuambia jina lake inshallah, alafu naona kuna maneno atatueleza ana maneno yapi inshallah. Jina lako?
Majina yangu kamili ni Charles Makari Ngare.
Okay. Nilidhani utaitwa Abdalla, naona mpaka kichwani umependeza.
Mimi ni kiongozi wa hapa Mukurwe-ini, na ukiwa kiongozi unashirikiana na watu wote na dini zote kwa sababu unafanyia kazi wananchi wote. Ndio maana nimekuja siku ya leo.
Okay. Vizuri sana, karibu sana hapa msikitini. Kila siku tunapokea wageni na ni vizuri pia na wewe kwenda msikitini, maana kama kiongozi ni kiongozi wa wote. Kwa hivyo wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo.
Yeah.
Basi nakukabidhi kipaza sauti, kwanza uongee na hawa waliokuja kusikiliza. Tusikie kiongozi wetu wa Mukurwe-ini na utuambie ni kiongozi anasimamia nini ili tuweze kuelewa zaidi.
Asante sana. Okay, asante sana. Kwa majina kamili ni Charles Makari Ngare na mimi ni kiongozi wa hapa Mukurwe-ini Central ambaye anawania kiti cha MCA kwa uchaguzi ujao. Na yale ambayo nitasema siku ya leo ni zile shinda ambazo tumekuwa tukipitia kwa miaka 5 ambayo inaisha mwezi wa 8 mwezi ujao. Mambo ambayo tutasema ni ukweli, kwa sababu ukiangalia kwa barabara zetu, hii ni barabara imeharibika sana, inafaa kuwa imetengenezwa. Kuna mambo ya shule zetu, wanafunzi wetu, na pia tunafaa tuangalie ukulima wa mali hapa. Na tukiangazia hayo yote, niko na uhakika kila mtu atafurahia uongozi wangu kama MCA wenu. Jambo la pili ni vyema tuseme ni hakika sana na ni kitu ya maana sana. Sasa sana sisi wa vijana ama youths tuko na jukumu kubwa katika jamii, na tukiangaliwa sana na uongozi ambao unatawala mahala hapa, na haswa MCA, maanake huyo ndiye wa mashinani. Niko na uhakika kabisa tutahakikisha kila mwana youth, kila kijana, ikiwa ni masomo apate masomo, ikiwa ni kazi apate kazi, na niko na uhakika tukiangalia hayo yote, hata familia zetu na boma zetu zitasimama. Maono yangu kubwa sana tuhakikishe kuna masomo, na masomo tunaanzia kutoka nurseries, ECD zote, nurseries zote tutafanya zikuwe ni za bure, hakuna mtu atalipa. Tuhakikishe ukulima, maji ya ukulima ya irrigation hapa, na hospitali zetu, mambo ambayo itakuwa ni kama doto kwetu. Kutoka mwezi wa 8 tarehe 9, hakuna mmoja atakayeenda kwa hospitali zetu apate hakuna dawa kwa hospitali zetu, na haswa kwa watu wa Maganjo. Mimi niko na hakika ya kwamba Mungu akitusaidia na akitujalia, tutahakikisha ya kwamba tumejenga dispensary hapa Maganjo, ili hamtakuwa mnatoka hapa mnaenda huko Jokine, huko Mukurwe-ini West, ama mnatoka hapa mnakimbia Mukurwe-ini Town. Mimi niko na uhakika tukifanya kazi pamoja tutapata uongozi bora, na kwa hivyo ndio namuomba siku ya leo tukikaribia uchaguzi ujao, hakikisha ukienda pale umechagua Charles Makari Ngare akiwa MCA wako, na tukue na hakika ya kwamba uongozi bora unakuja. Kwa hivyo kwa hayo machache, nashukuru sana kupata nafasi hii ya siku ya leo, na nikasema hata ingawa mimi ni Mkristo, Sisi tunashukuru Mungu tukiwa wote, si ni ukweli? Na nikasema nikuje hapa tushirikiane pamoja nanyi. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki.
Asante sana kiongozi.
Asante.
Naona wamefurahi wanakupigia makofi. Sasa wewe, na swali moja tu kabla hujaondoka. Na sio siasa, swali la dini. Mbona hujakuwa Muislamu? Wewe mwenyewe umependeza. Mbona hujawa Muislamu?
Najua kwa sababu nilizaliwa hivyo nikiwa Mkristo, lakini siku zijazo pengine nitajipata.
Karibuni sana.
Asante.
Hata wale ambao sio Waislamu pia tunawakaribisha katika Uislamu. Utajibu mengi tu, lakini kwa leo kwa sababu naona nafasi ni kidogo na wengi wanataka kuzungumza, sitakuuliza maswali mengi. Asante, karibu sana. Nawe pia tuambie jina lako na mengi zaidi kukuhusu.
Asante sana. Habari yenu ya mchana, mko salama? Hai. Sawa, kwa majina mimi naitwa Kefisho. Mimi ni mzaliwa wa huku Mukurwe-ini, pande ya Gakindu. Na mimi ni mwakilishi mkuu wa kiongozi mmoja wetu ambaye anang'ang'ania kiti ya ungavana wa Nyeri, anaitwa Thuo Mathenge ama Wangũkũ. Vile tunasema huku, ukiuliza watoto jioni wanasema no wago, no Wangũkũ, no Wangũkũ. Daktari Thuo Mathenge ameshakuwa kwa king'ang'anio ya ugavana, sasa hii ni mara yake ya tatu. Mwaka wa 2013 aling'ang'ania hii kiti na akakuwa namba 3. Mwaka wa 2017 hakufika kwa ballot juu kuna mambo ilitendeka na huko katikati. Mwaka huu wa 2022 amepitia hao yote na sasa ako kwa ballot tarehe 9 mwezi wa 8. Daktari Thuo Mathenge ni nani? Daktari Thuo Mathenge ni mzaliwa wa huku Nyeri, amesomea huku Nyeri, ameleta kampuni zake zote hapa Nyeri na ndiye mwajiri wa kipekee mkuu katika kaunti yote ya Nyeri. Amewaajiri vijana, wazee na wamama wa Nyeri County ambao wako karibu na wamepita 3,000. Yeye akiwa peke yake. Anasemaje na anawamuuliza watu wa Nyeri? Chagueni Daktari Thuo Mathenge awe gavana wa 5 wa kaunti yetu ya Nyeri. Mkimchagua atatufanyia namna gani? Dr. Thuo Mathenge tukimchagua, ya kwanza ile amesema atafanya, atasomesha watoto wote wa nasari bure. Na mtoto akifika kwa shule atakuwa anapata kikombe ya maziwa na yai kila siku kupitia uongozi bora wa Dr. Thuo Mathenge. Dr. Thuo Mathenge amesema, angalieni kama sasa ni msimu wa baridi. Si kuna baridi? Na kuna watoto wa primary huwa wanabeba chakula. Mwingine amebeba chakula na iko na mchuzi. Ikifika saa 7 ya kukula, chakula hiyo imeshakuwa baridi sana. Na kuna baridi na chakula ni baridi. Daktari Thuo Mathenge anasema mkimchagua tarehe 9 mwezi wa 8 ataleta lishe bora kwa watoto wote wa primary. Watakuwa wanakula kitu tunaita common lunch. Ile zamani tulikuwa tunaisema ni supru. Si namna hiyo? Wazee wakifikisha miaka 70, hakuna sasa mambo ya kujishughulisha na mambo mengine. Daktari Thuo Mathenge amesema wewe ukifikisha miaka 70 ako na card, utakuwa unaenda kutibiwa katika hospitali zote zetu za kaunti na hautakuwa unalipishwa chochote. Na wale watu watafikisha miaka 70 na hawana lishe bora kwao, wale watu tunawaita community health workers ambao watakuwa wanalipwa na serikali ya Dr. Thuo Mathenge, hao ndio watakuwa wanatumika kupelekea hawa mama na wazee ambao wako huko kijijini ambao hawawezi kujipatia chakula. Dr. Thuo Mathenge kupitia kaunti ya Nyeri atakuwa anawaletea chakula nyumbani. Sio ni mzuri? Wale watu ambao wanakuza kahawa, watu wa Nyeri mnajua kahawa ndio backbone ya Nyeri na majani chai. Majani chai ukienda kununua unanunua majani imeandikwa Kericho Tea. Sasa Dr. Thuo Mathenge akichukua uongozi wa Nyeri kupitia kwenu, mtakuwa mnaona majani imeandikwa Nyeri Tea ikiwa kwa bag.
Namna ya pili, ukimchagua Dr. Thuo Mathenge unaleta kahawa, tutakuwa tunalipwa kwa kilo na shilingi 500. Sio ni mzuri? Watu wa eneo hii, mimi nimepita kutoka Magajo asubuhi ya leo nikateremka hapa, nikaona ai, kwani ninaenda Nairobi? Nikaona ndugu wetu Waislamu wameleta mambo mzuri pande hii. Kwa hivyo nimemwandikia na tumeagree na yeye hapa tutaweka street light kutoka pale ipitie hivi ili uhalifu upungue. Si unaona street light imefika pale Magajo, hii inaenda hapo kwa KMTC. Sasa kupitia uongozi bora wa Dr. Thuo Mathenge tutaipitisha hivi iteremuke iende hivyo, ili watu ambao watakuwa wanapitia kwa hii njia na kwa vishoro ambao zitakuwa na hapa wakuwe wanaenda kwa utaratibu na kwa amani bila usumbufu wa uhalifu. Na kwa hayo mengi na machache, tarehe 9 ikifika saa ya asubuhi, amka mapema, kila mtu. Dr. Thuo Mathenge anapenda kila mtu wa dini yote, yeye ni Mkatoliki, lakini Waislamu wengi wanafanya kazi huko kwetu. Unajua kama pale kwa kichinjio ya kuku, ili nyama ikuwe ni halali, si ni lazima kuwe na Waislamu ambao wanafanya kazi huko, na wako wengi na tunawapenda na tunafanya kazi nao. Mimi kama kiongozi wao wa hiyo kampuni, juu mimi ndio mkubwa wao, huwa tunashirikiana kwa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hivyo hata nyinyi wakati mmekuja Mukurwe-ini, kila ile kitu tunapaswa kufanya ni kushirikiana na nyinyi, tujenge taifa yetu ya Mukurwe-ini, tujenge kaunti yetu ya Nyeri na mambo iende sababa. Kwa hivyo wale wote ambao wanashiriki hapa tunawapenda na tutaendelea kuwa support. Kila mtu pahali yako asikie yeye ni Mkenya na ni wa Nyeri. Dr. Thuo Mathenge ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke tumchague. Kuna kaibo tunaiba sisi tukisema namna hiyo. Asubuhi tukiamka, ukisikia kwa TV Dr. Thuo Mathenge anatuambia thurai thurai aikari a Nyeri, tuthondeke utonga wa Nyeri itu, nichagueni wakazi wa Nyeri, tuboreshe Nyeri yetu ikuwe mzuri. Alafu tukimalizia, juu watu wengi wanamjua kama Wagoku, tunafanya namna hii. No Wagoku, hebu tufanye kidogo. Hiyo hamtaulizwa. Haita, nimemwambia ruhusa, hamtaulizwa. No Wagoku, no wa, mpaka watu wale wako na simiti wanajenga. No Wagoku, no Wagoku, no Wagoku. Asanteni sana, na nimekuja na kitu kidogo pale kuwasaidia. Juu leo ni sikukuu, tunatengenezaga uga inaitwa mrembo huko kwetu. Tunatengenezaga mkate inaitwa Rafiki. Tunatengenezaga kahawa inaitwa Breadgate Organic Coffee. Tunatengenezaga sausage na hiyo mambo ingine. Lakini leo nimekuja na kauga kidogo ili tusaidie hawa wa ndugu zetu, na hiyo itakuwa mzuri. Kwa hivyo Mungu abariki, tukuwe na wakati mzuri na tugojee tarehe 9 mwezi wa 8 tutokee zote asubuhi tuende tuchague Dr. Thuo Mathenge. Hata yule mtu ambaye hakuwa anajua atachagua gavana mgani. Sasa nimemwambia ni Dr. Thuo Mathenge. Thank you very much. Thank you very much. Nimefurahia sana. Asante. Hapa hapa.
Asante sana kiongozi kwa maneno yako, lakini kuna kitu umesema kuhusiana na nasari. Pia ningependa umkumbushe mheshimiwa mtarajiwa ama mheshimiwa gavana mtarajiwa kwamba pia kuna shule hapa. Maana unapozungumzia kuhusu elimu ama shule, madarasa pia zinatakiwa zitambulike kwamba tuko na watoto wanasoma madarasa, na hiyo ni madarasa japo ni ya kidini, lakini ni kama nasari.
Yeah.
Kwa hivyo hatutaki pia kusikia watu wanarusha maneno, watu wakiwa Waislamu, vijana wameingia katika makundi ambayo hayafai. Kwa hivyo pia mfikishie gavana pamoja na uongozi wake kwamba Waislamu pia ni watu, pia ni watu wake. Kama yeye ni kiongozi, ni kiongozi wa wote, wawe ni Wakatoliki ama Wakristo kwa jumla ama ni Waislamu.
Watu wote
Kwa hivyo pia Uislamu utambulike kwamba ushaingia, na sisi hatukuja hapa kuleta mambo ambayo ni kinyume na ubinadamu.
kabisa.
Uislamu tunaamini ni dini nzuri, dini ya Mwenyezi Mungu, inafundisha watu wengi kumwabudu Mwenyezi Mungu na kurekebisha tabia za wengi. Wengi ambao wamekuwa ni Waislamu walikuwa ni walevi wa kawaida. Unakuta vijana wanalewa ovyo ovyo, lakini akishasilimu ukimleta msikitini unaanza kumwambia hii haifai, hii haifai. Kwa sababu vijana wakiwa wanafanya kazi kwa nguvu ama kwa bidii, sitakuwa na taifa lenye nguvu zaidi.
Na ni kweli.
Lakini tukiachilia vijana wakuwa walevi, sijui mpango upi uko hapo, kwa sababu viongozi wengi hawataji mambo ya ulevi na pombe na mihadarati.
Yeah.
Na hilo ndilo Tatizo kubwa zaidi. Tatizo kubwa zaidi, kwa sababu hata hawa ambao mnazungumza nao labda kuomba kura, wengi wao walevi, hata labda kura hawana. Lakini wakiambiwa acheni ulevi, acheni mihadarati, chukueni kura, kuweni wazalendo, basi hapo mtakuwa na hata watu ambao wanapiga kura wenye akili zao timamu.
Kabisa.
Sasa nikimalizia, mbona wewe hujakuwa Muislamu?
Waislamu, Uislamu ni dini kama vile mimi ni Mkristo, na unajua nilizaliwa nikiwa kwa Wakristo.
Ndio.
Sasa mimi nikakuwa Mkristo, na tunawaenzi na tunawapenda hata Waislamu. Na ndio tumewakaribisha huku kwetu Mukurweini, tuwe tunashirikiana na wao, tunashiriki na wao pamoja.
Nashukuru kwa maneno hayo, lakini nakualika pia uwe Muislamu, kwa sababu tunaamini hata Yesu alikuwa Muislamu, na pia kama kuna mtu ana swali kuhusiana na hilo atauliza baadaye.
Asante sana. Kabisa.
Lakini kwa leo, kwa kuwa nyinyi ni wageni pia ambao mnapita, mko na majukumu mengi, tutawaachilia muondoke na murudi tena na tena.
Tafadhali.
Ukitaka kusilimu ni free of charge. Hakuna kujiandikisha sijui ati membership.
Kama ndugu yangu hapa, huyu ni rafiki yangu sana. Tunafanya naye kazi huko Kakendo kwa miaka mingi. Na nimefurahi kumpata hapa.
Lakini na mimi nilikuwa Mkristo, nikajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Thank you very much. Nimeshukuru ndugu.
Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Sijaelewa hiyo.
Sawa, asante, mtajua zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo asante sana.
Utakuja unifunze hiyo. Safi.
Tunaendelea. Kwa hivyo nyinyi mko ruksa muweze kutupatia hiyo zawadi ambayo mmeweza kutuletea.
Okay. Sawa. Sawa.
Tunapokea zawadi, na nimesikia ukiongea kuhusu kitu kinaitwa halali.
Asante.
Kinyume cha halali ni haramu.
Ni haramu.
Sisi Waislamu huwa tunakula vitu vya halali. Haramu haramu, mambo ya kunyonga kuku hiyo hatufanyi. Inshallah.
Hiyo nimejua huko kwetu kwa kampuni wanafanya hivyo. Yeah, akikata hivyo inamwaga damu. Sasa anasema hiyo ni sawa.
Na anasema bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Yenyewe.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل
No hau mheshimiwa Ngai arokũrathima ũmũthĩ nĩ watuĩka smart makĩria. Ngwendoka rĩrĩa wĩ gũkũ Friday woka haha tũkahoya hamwe. Mheshimiwa ndena mwetha nginya Nairobi.
Ndiye anaye aliyepambana akapigana mpaka ukasimama huu mjengo na uona. Hana msaidizi hata mmoja. Sijui kama unaweza mshika mkono at least muone kama kuna mengine anaweza patikaniwa mbali na hayo. Kwa hivyo mimi nikiwa imamu, nafikiri hapa nina mwaka mmoja. Kwa majina naitwa Saidi Juma Bungale. Labda utaona ndio maana natumia Kiswahili, sijui hii lugha hii, lakini inshallah Sheikh Ramadhani Kuria atanifundisha. Nikiwa na hawa vijana wengi walifanya kuingia katika Uislamu. Ukiona percentage kubwa mpaka huyu bwana hapa nafikiri akiingia Uislamu nilikuwa hapa. Kwa hivyo hawa hata kama ni Wakikuyu, lakini wamekuwa katika lile kundi la wale wachache wanaitwaje, marginalized. Ukishasikia? Walipokuwa wameingia huko, sasa wameingia hali ya kuwa wao ni wahitaji ambao kwamba wamekuwa mayatima. Wamekuwa mayatima vipi? Kwa kujiona ya kwamba wametengwa kwa sababu ya uchache wao. Sisi tumewashikilia. Tunashukuru kwa wewe leo kuja ukawa pamoja na wao na uwazungumzie. Dini ya Uislamu ni dini ya haki na hatuna kona kona. Tukisema ya kwamba ni kura tutakupatia, tutakupatia. Na tukiona ya kwamba hatukupi, tutakwambia hatukupi, kuliko baada ya kupiga siasa zile ambazo kwamba hazisaidii kwetu, huwa hatuna haja. Atashukuru Mwenyezi Mungu tumekuruhusu uongee na Waislamu wakiwa ndani ya msikiti. Si ni wa kwanza?
Wengine wote tunawapeleka wapi? Nje. Lakini kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye tayari yuko kwa kiti, wengine bado wanaomba. Bwana MCA nao ukikipata utakuja ongelea hapa. Utakuja ongelea hapa. Hapa tunakukaribisha kila wakati. Nafikiri yameongelewa ya barabara, maana sisi tunafanya ibada hapa mara 5 kwa siku. Saa 11:30 asubuhi, saa 7 mchana, saa 10 jioni, saa 1 kasorobo jioni na saa 2 usiku. Kwa hivyo ukitutengenezea hii barabara na utuwekee hiyo taa, wale walioko karibu watakuwa rahisi kwao kuja kufanya ibada, na hizo zote ni baraka zitakuwa zinamiminika kwako. Kwa hivyo tukiwa hapa tuna wazee, tuna vijana, tunataka mtambue ya kwamba sisi tuko. Tunapogonga katika milango yenu, mujue ya kwamba tupo. Tulitajwa kwa mengi, lakini hatutaki kurudia. Nafikiri tulikuwa na DCC Muislamu, nafikiri unamjua Madam Hadia. Wakati alipoondoka alikuja DCC ambaye si Muislamu, si ndio? Alipokuwa amekuja mara ya kwanza nilienda kwake kugonga, nikaambiwa hayupo. Baadaye nikapata ripoti alisema hataki kukutana na Muislamu, yani hataki kukutana na mimi. Tumeelewana vizuri? Mimi nikakata mguu, sikuenda tena, lakini nilifanya bidii kumtafuta kivyangu, tukakutana na tukaongea. Hilo tukamaliza, ndio nikakwambia yamekwi. Hiyo tulijaribu tukaona vipi tunayamaliza. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana. Tunakukaribisha. Baada ya hapa tutakutembesha kwa huo mjengo kuanzia chini mpaka juu, na malengo yote ni kwa hii jamii ya Kiislamu, na nafikiri pia jamii ambayo kwamba si ya Kiislamu. Mambo ya kompyuta tutakuwa tunafunza walio wote, hatutachagua huyu ni Muislamu huyu si Muislamu, ila Waislamu watakuwa wanausoma Uislamu wao, na hata yule si Muislamu akisema mimi nataka, kama MCA amesema nataka kujua Uislamu, tunamwambia karibu aje asome Uislamu bila kumwambia ni lazima uwe Muislamu. Asome aujue Uislamu ni nini. Akiuchukia achukie kama anajua, akiupenda aupende kama anajua. Hata mheshimiwa pia tunakukaribisha sana katika Uislamu. Sinaona nikwambia Mheshimiwa Salim Kiai. Kwa hivyo vipi, tumemkaribisha mheshimiwa au tumemkaribisha? Haya, inshallah wacha nirudishe kipaza sauti tumsikilize atuambie yale amekuja nayo. Wabillahi taufik.
Assalamu alaikum. Najua mafuta inaendana venye inaenda, sio? Mimi niko na makali hapa na makali ndiye ataita. Ama mjui protocol venye inaendaga? Kawaida, sio? Sasa.
Assalamu alaikum. Okay, asante sana kwa wale wote ambao tuko hapa siku ya leo na mheshimiwa wetu ambaye tuko naye hapa. Mimi hata ningeomba tu dakika moja niseme jambo. Najua tukiwa hapa tuko pahali takatifu, si ni kweli? Na hapa mimi nimeambia ndugu yangu hapa, ikiwa kuna watu ambao huongea ukweli, mimi najua sio wengi, na ikiwa kunao, namba moja ni kina nani? Ni sawa sawa, namba moja ni hao Waislamu. Kwa hivyo mimi kitu ninasema ya kwanza ni kusema ya kwamba mimi niko tayari tushirikiane na nyinyi tufanye kazi pamoja. Nimeshawahi kuja hapa siku nyingine na nyingine, na nikiwa hapa sasa ni kama nimekuwa mmoja wenu, na huenda siku zitakuja nijipate nikiwa nini itakuwa sawa sana. Si niko karibu. Asante sana. Jambo la pili, tuko na mheshimiwa wetu hapa. Mimi ningetaka kusema jambo moja tu, kwa sababu sisi wote ni wakazi wa hapa Mukurwe-ini. Kwa hivyo kwa hayo machache mimi vile nitasema, Tunaye mheshimiwa wetu pamoja nasi siku ya leo, na jambo la maana ambayo tutafanya mnamo tarehe 9 mwezi ujao ni kumwambia kazi yake ifanye nini? Iendelee. Mimi mwenyewe mheshimiwa, hata ingawa tuko kwa mrego tofauti wa chama, hiyo ni chama tu, lakini mimi mheshimiwa wangu ni nani? Na nimesema hapa tukiwa katika nyumba ya Mwenyezi nani? Si ni sawa sawa? Kwa hivyo mimi tuko pamoja na yeye na tutafanya kazi pamoja na yeye, na Mungu akitujalia mnamo tarehe 9 pia tutawapatia huduma kila mmoja, tukifanya kazi tukisaidiana pamoja na yeye. Kwa hivyo kwa hayo machache, karibu sana unene na useme jambo.
Takbir.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Mheshimiwa Anthony Kiai, mbunge wa hapa Mukurweini. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa shukurani zangu kwa Imam kwa kutukubalia tuingie katika msikiti na tuongee na nyinyi. Pia nishukuru rafiki yangu, alikuwa anaitwa John lakini siku hizi anaitwa Yahya, si ndio? Pia Ramadhan rafiki wangu wa zamani tumekutana na yeye. Na niseme ya kwamba kama niko hapa katika msikiti ambayo najua hii ndiyo nyumba kuu ya maombi ya dini ya Kiislamu, tujue ya kwamba najua nimesimama pahali ambapo kweli Allah ako katika hii nyumba, si ndio? Na shukuru sana rafiki yangu Makali kwa sababu ya kunikaribisha pia katika huu msikiti. Niko na historia kidogo ya huu msikiti kwa sababu wakati ukijengwa palikuwa na tashwishi sana, palikuwa na shida kubwa hata kupata hii ardhi ndio tuweze kujenga huu mjengo wenye uko hapa, ilikuwa ni shida nyingi sana. Najua Rama umefanya kazi nyingi, umefanya hii kazi, umetoa kifua mbele mpaka ukahakikisha ya kwamba hii mosque imeweza kujengwa. Na najua shida na tahadhari ambazo mmepitia kwa viongozi wengine ambao walikuwa wanasema ya kweli, ukiona vijana wadogo wadogo ambao wameingia katika dini ya Kiislamu, hao ni watu ambao hawana nia nzuri. Na ikakuwa ya kwamba hata hapa Mukurweini kuko na radicalization, si ilikuwa hivyo? Mimi ningetaka kusema ya kwamba katika katiba ambayo sisi inatuunganisha, katiba ambayo sisi wenyewe tuliipitisha, sheria ambayo kwa hii nchi, hiyo ndio sheria ambayo inahusisha na inafuatwa na kila mtu. Katiba imetoa uhuru wa kuabudu, na kwa hivyo huwezi sema dini ile ama hii ni mbaya. Na kama nimesimama hapa kama kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wa Mukurweini, ningetaka kusema ya kwamba mimi naheshimu kila mtu na dini yake. Manake mi najua hata kama mimi ni Mkristo na nyinyi ni Waislamu, tunaomba Mungu moja. Hata ukiangalia katika Biblia, Imam, ni vizuri nikwambie, kwangu nyumbani mimi nakuanga na Quran. Nasoma kidogo sababu nataka pia kuelewa dini ya Kiislamu ni nini. Na najua Islam stands for peace. Na najua ya kwamba kama kuna dini, kuna tofauti yoyote kati ya dini hizo zingine, mi najua tu sana sana ni majina. Kama vile mi naitwa Kiai, wewe labda unaitwa jina fulani, lakini sisi wote ni binadamu. Labda pua yangu ni refu kidogo, labda yako ni sawa, labda niko na ndevu wewe hauna, lakini mwishowe sisi wote ni binadamu, si ni kweli? Sasa kuna kitu moja ningetaka nikuhakikishie Imam pamoja na rafiki yangu hapa, marafiki zangu ambao mko hapa. Mimi naamini sheria ambayo inaruhusu kila mtu akuwe na kitu inaitwa freedom of worship. Ati tuko unaweza amini dini yoyote. Kuna wenye wanaamini mpaka ng'ombe, si ndio? Kuna wenye wanaamini sijui hata waamini Mungu yoyote. Lakini sisi wote ni binadamu na tuheshimu kila mtu na vile unaamini. Naamini ya kwamba Dini ya Kiislamu ni mzuri, naamini ya kwamba dini ya Kikristo ni nzuri, lakini tofauti zetu za dini zisikue ndio italeta shida ama mabadiliko ya kuleta ikuwe ndio sasa hapo katikati ndio itatuletea tashwishi, ndio itatuletea kukosa amani. Manake tukiambiwa nyinyi ndio terrorist, kwa Wakristo pia unaenda unapata kuna wezi, ama sio kweli? Unaenda pia unapata kwa dini zingine hata za Kihindi, si bado kuko na jela? Si jela inapelekwa watu wenye wanafanya vibaya, wanakosa, wanavunja sheria. Ukipata John unapata kuna Salim, ukipata Shah unapata kuna Patel, si ndio hivyo? Kwa hivyo sio dini ambayo inakuwa na ubaya, sio dini ambayo iko na kasoro, sio dini inafanya makosa, sio dini inavunja sheria. Yenye inavunja sheria ni binadamu mwenyewe kibinafsi. Haiwezi kuwa ati kwa sababu wale ambao wanahusika na mambo ya terrorism, haiwezi kuwa ati sasa kwa sababu majina yao inahusishwa na dini ya Kiislamu tuseme ya kwamba Waislamu wote ni wabaya. Hatuwezi sema ya kwamba ati kwa sababu wenye wamejaa jela, wenye anaweza kuwa sasa wamefanya makosa makosa wakafungwa, tuseme kwa sababu wako na majina ya Kikristo au ndio wenye sasa tunaweza sema ati Wakristo wote wanaua. Sio dini, ni mtu binafsi, na ni mtu wa amefanya uamuzi yeye mwenyewe binafsi bila kushurutishwa na dini yake. Imam, ningetaka nimalizie na kusema ya kwamba mimi kama Anthony Kiai bado nasimama kiti ya Mukurweini, na ningeomba kama nyinyi Waislamu ambao ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, munisaidie tuhakikishe ya kwamba hii kiti mwenye atachaguliwa kama mjumbe wa Mukurweini, kama mbunge wa Mukurweini, ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu na dini yake. Ndio ningeomba ya kwamba kama mimi mwenye alisaidia kuhakikisha ya kwamba hii msikiti kwa njia moja ama ile ingine kiserikali, Rama, kama ningetaka ningekuwa na upinzani ya hii kitu ati ndio tusiweke hii msikiti hapa, singewezekana. Lakini mimi hata sikuwa nataka kuhusishwa na maneno ya kusimamisha. Nilikuwa nasema Mukurweini kuna Waislamu na Waislamu wakubaliwe pia wafanye nini? Kwa sababu hatuwezi sema ati Mukurweini ni ya Wakristo, hatuwezi sema ni ati kama sasa tukienda Garissa tuseme ni ya Waislamu, si ndio? Katiba imetukubalia kila mtu akuwe na freedom of worship. Kimalizia, simameni na mtu ambaye anaheshimu watu. One of the pillars of Islam is giving and helping the needy. I'm aware. Na hiyo ni kitu moja ambayo kwangu mimi kwa roho yangu huwa inaniguza sana. Rama tumekutana naye mimi nikisaidia wanafunzi ambao hawana karo ya shule. Tumefanya kazi nyingi na huyu rafiki yangu Makari tukisaidia wanafunzi pia waweze kwenda shule. Dini ya Kiislamu najua every Friday kama ni mkazi wa Nairobi, naona watu wakizunguka katika maduka ya Waislamu wakipewa zakat. Inaitwa hivyo. Na mimi naonanga Waislamu wakiwasaidia kwa njia yoyote, kwa uwezo wowote. Kwangu mimi wale watoto nimesaidia katika kupata masomo katika Mukurweini. Kwa mfano Imam, hapa Mukurweini wanafunzi wa shule za msingi hakuna hata mmoja ambao hununua vitabu za marudio. Hizo ni kazi ambayo, jukumu ambalo nimelichukua kuwasaidia na kuhakikisha ya kwamba watoto wamesoma. Na ninakuhakikishia ya kwamba kama mjumbe wa Mukurweini, na najua inshallah takuwa mbunge wa Mukurweini 2022, si mtanisaidia? Nitaendelea kuwahudumia watu wote wa Mukurweini bila ubaguzi. Nimekuwa hapa na madam bibi yako, tumekuwa naye hapa nje, na akaniambia vile Wengine ambao hawapati basari kwa sababu majina yako ikipatikana wewe ni Muislamu, inasemekana huyu si wa hapa. Hapa Mukurweini hatuna ubaguzi wa aina hiyo. Tunahakikisha kwamba mwenye amefanya ombi la kupewa pesa ya basari amepata, na hatuangalii majina. Ile kitu tu tunaangalia ni kama wewe ni mpigaji kura katika eneo la Mukurweini, kwa sababu Constituency Development Fund inasema wewe lazima ukue mtu wa kupiga kura wapi? Katika hilo eneo. Katika hayo maombi ambayo umefanya ya barabara, hii barabara iko katika kiwango cha serikali hiyo ya ndogo yenye inaitwa county government. Hivyo hii ni kitu ambayo iko supposed kushughulikiwa na MCA, governor ama speaker. Lakini kwa sababu umetoa ombi, nitahakikisha kwamba wakati nimerudi Rama taweka maram vizuri, street lights hiyo nawapatia guarantee, nitawekea ipite hapo kwa shule, ipite hapa mpaka kwa ile barabara, ndio tuweze sasa wenye wanakuja kusali asubuhi na mapema, security iko sawa. Na sio hivyo tu, ndio pia wakazi wa hili eneo pia wapate security, sababu yenye vile nimeona kuna madrasa inakuja hapa, kuna jengo kubwa ambalo najua itakuwa na maofisi madrasa, pia hii area itakuwa inahitaji pia security. Na nimewahakikishia kwamba katika uongozi wangu sitakuwa na ubaguzi. Lakini na nyinyi pia kama mnataka mtu mzuri ambaye anahudumia kila mtu, wacha tusikuwe na kasumba ati kasumba ya dini ati fulani fulani. Na ndio naona kwenye kama hawa wenye walikuwa wanawashikisha ati kwa sababu nyinyi ni maradicals, ye haelewi dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni amani. Ambaye anashikiwa bunduki ama kisu ndio akuwe Muislamu. Ni unafundishwa mpaka unakubali. Pia kwa Kikristo inakuwa hivyo. Hakuna mtu uchapwa, hakuna mtu ufanyiwa dhuluma yoyote ndio ubadilishe ama ukue dini hii ama ile. I stand for peace. I stand for coexistence of all religions. I stand for humanity. And I stand for fairness and equity, irrespective of the platform, be it religious, be it education, be it economic. I stand for equity. Nawauliza msimame na mimi, naomba kama kwa unyenyekevu kabisa munisaidie niweze kupata hiki kiti cha mbunge wa Mukurweini katika uchaguzi ambao unakuja tarehe 9. Na tukiendelea hivyo, najua ushindi utakuwa wetu inshallah.
Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye